So I want you to try this. Kama mnafanyia hiyo mambo yenu kwa kiti, kwa kitanda, jikoni, huko nje, kama kwenye mnashagia, I want you to take a glass of water ama a bottle of water with you. Wanaume, kuwa na maji baridi hapo tu na maji safi ya kukunywa. And then wakati unasikia kabisa kabisa ndio hiyo inakuja, slow down, take a sip of that water. Hayo maji baridi yenye ulikuja nayo, hayo maji baridi yanafanya you cool down and then you start the business again.
We madam, hey, hiyo science haingiani. Hey, hiyo science hapana. There is no way mahali penye kukunywa maji na kumwaga when you are feeling the heat ndani ya nunu zinaingiliana. Hapana. Hata ukuwa umeweka freezer ndani ya mdomo, ile sensitivity ya kuni has nothing to do with your stomach. Tunaelewana, my sister? Hata umeze barafu uingize ndani ya tumbo, the only thing that will happen, it is change of direction. Na nikisema change of direction, namaanisha kuwa erection will stop immediately. Na before that person gains another erection, huyo mwanamke atakuwa ameboeka. So the only thing to deal with early ejaculation or premature ejaculation, first ni know how to control your feelings when you are inside nunu. Know how to control the sensitivity kwa hiyo kuni, kwa sababu most of the cases high sensitivity ndio huwa inasababisha mwanaume kumwaga mapema. So kukiwa na less sensitivity, then kutakuwa na less premature ejaculation ama less early ejaculation. And how do you deal with this sensitivity? Hiyo story is for another day. But what you need to know is less sensitivity, less premature ejaculation, less early ejaculation. But no drinking water while making love will stop a man from early ejaculation. Sijui kama unanipata. Condom can help reduce early ejaculation because condom ina reduce sensitivity, na pia ina depend na mwanaume vile ambavyo atakuwa ameichukulia kupigana kuni, kwa sababu kuna wale ambao huwa wanakuwa wako na ile anxiety, kuna wale ambao wanakuwa wako na tamaa kwa ajili ya kukaa muda mrefu, kuna wale ambao wako na ule msukumo kwa ajili ile mambo ambayo amepata pale, sio vile alikuwa anatarajia. Alikuwa amejipiga kifua, alikuwa amejiweka kuwa atapigana kuni aeze kumridhisha huyu dem. Alikuwa amejichocha, lakini ile overconfidence ama lack of confidence ikamfanya akamwaga mapema. Sijui kama unanipata. Na pia kuna wale wanaume ambao hawajatahiri. Unataka kusema pia hao wakikunywa maji hawatamwaga mapema kwa sababu sensitivity yao iko very high. It's like pulling skin from your hands. How sensitive will that be? So sensitive. So kukunywa maji hakuwezi kukacontrol kutomwaga mapema, ama hakuwezi kukafanya ukakosa kumwaga mapema. Hiyo lazima utamwaga. Kama ni kumwaga ni kumwaga, sababu sex iko kwa minds. So whatever your mind controls That will happen pale kwa kuni, not your stomach. The stomach does not control early ejaculation. The stomach does not control premature ejaculation. No amount of cold water you drink will stop from you early ejaculation, premature ejaculation. No, never. The only thing that will happen, kama utakunywa furiza, you lose erection na utakuwa na discomfort. That discomfort will make you lose the erection. And when you lose the erection, automatically the lady will be disappointed. So my sister, hiyo advice, Hiyo science haiingiani mahali popote. Ikikuja ni mahali pa kudinyana, hiyo haingii mahali popote. That one I can tell you. Mimi ni mwanaume na ninajua nikiingia hivi ndani ya kuma nitadinya kwa muda mrefu, kwa sababu ninaicontrol kwa akili yangu. Before nimwage ile shoti ya kwanza, ninaicontrol kwa akili yangu. Ni mimi ni kwa akili yangu nitaamua nitamwaga ama sitamwaga. It's all in here. It is how you control your body. It's how you control your minds. If the sensitivity is too high, alafu kwa akili yako ukue uko na zile manyege matamaa, utamwaga. Hata kama sensitivity iko high, lakini akilini mwako you know how to do it, you know how to control it, to distract yourself, then you will not do the early ejaculation, neither will you do the premature ejaculation. You have to deal with the high sensitivity first before you even start drinking that water. Water is maji yananywewa baada ya kupigana kuni ama before kupigana kuni. It's like asking somebody, asking an athlete akunywe maji while his or she is running. Unataka ashikwe na kale kakamba kanashika kwa tumbo kakimzuia kufanya kitu. Huwa mnakaita aje? Ile kitu ile, kuna kitu kanakaa ka muscle kanashika tumbo, eh? Unashindwa kukimbia, unashindwa kufanya anything because umeweka maji kwa tumbo. Are you for real? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?